Na yuko katika eneo ambalo anachunga usalama wake pia. Yes. Alan Nzuki, kama unatupata, hebu tupatie uondo kuhusiana na shughuli hii. Nzuki?
Naam, asante sana mwenzangu Choni kwa Landa. Na kwa kweli leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Yani leo ndio ile siku ya ndovu kumla mwanawe, kwani asubuhi ya leo Rais William Ruto amezindua rasmi mashindano ya dunia ya magari ya Safari Rally kule katika ukumbi wa City Hall hapa jijini Nairobi. Nami nimekita kambi hapa katika uwanja Kasarani, ambapo kumbuka magari hayo yatakuwa yakija hapa, lakini kwa sasa kupitia usaidizi wa mpiga picha wangu, acha nikuonyeshe namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa hali ya juu ili kuweza kuhudhuria taarifa hii. Kweli, hebu tizama, tumeweza kuona mashabiki kutoka vile Uganda, Tanzania na vile vile pia wa Kenya. Tumeweza pia kuona baadhi ya mashabiki kutoka kule Burundi wakiwasili ili kuweza kuhudhuria mashindano haya ya kitaifa, na pia tumeweza kuona wanabiashara pia wakipiga shughuli kweli kweli. Tumeweza kuona baadhi yao wakiuza nyama, wengine wanauza chakula. Yani leo ni leo, kwani kumbuka pia baada ya hapa magari haya yatakuwa yanaelekea kule Naivasha ambapo mashindano haya yataanza rasmi hapo kesho na kutamatika Jumapili kule Hell's Gate maeneo ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na pia nikiweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki kutoka kule Tanzania, ukianza na jina lako, weza kutueleza je, kuwaje, unahisiaje kuwa hapa, unaonaje hanga yetu, unahisiaje kuwa Nairobi? Hebu nipashe.
Naitwa David Matete, natoka Dar es Salaam, Tanzania, na tumekuja hapa Kasarani, tumekuja kuangalia WRC Safari Rally. Tumekuwa tukija hapa, lakini safari hii imekuwa ni mwamko wa kipekee zaidi. Tumekuja huku tukija kufanya adventure, tumekuja huku tukija kuona wachezaji wetu bora, tumekuja kuja kuona washiriki washindani wakubwa kutoka mataifa mbalimbali huko duniani. Kwa hiyo ni wakati murua kabisa, ni wasaa mkubwa kabisa wa kuweza kuenjoy na kuweza kuona madereva wetu, na hata pia Magical Kenya wameweza kutufanyia vitu vikubwa sana kuweza kutushawishi hadi kuja kuangalia mashindano kama haya, na sisi tumekuja Watanzania wengi zaidi ya 50, zaidi ni wengi sana katika mabasi kwa ajili ya kuangalia hii show.
Na je, utakuwa unaweza kuelekea Naivasha hii leo?
Yes, badala ya kumaliza hapa Kasarani, tutaangalia kidogo nini kinaendelea, lakini lazima tuende Naivasha kwa ajili ya kuangalia siku zote hizo za mashindano mpaka Jumapili. Kwa hiyo lazima tuwepo stage zote, tutaangalia spectators, tutaangalia vitu vyote ambavyo vinatoka kutoka hapa hadi Naivasha hadi Nakuru, na hata uione Kenya yote jinsi inavyopendeza.
Na je, swali la mwisho, Nairobi imekuwaje? Hali ya anga na pia vile vile watu wetu pia imekuwaje hapa?
Hali ya hewa ni nzuri na tumependa, tofauti na Dar es Salaam. Ndio raha ya kutembea eh. Dar es Salaam ni joto, lakini hapa kuna kaupepo kidogo, kuna baridi na tumekuja tuna mvua, na bila shaka weekend yote hii itakuwa na mvua. Kwa hiyo itafanya pia mashindano yawe very excited, yawe na excitement kubwa sana ya kuweza kuangalia. Kwa hiyo tunafurahi na hata tunaweza kuona Kenya Tourism Board wamefanya kitu kikubwa ambako tumekuja hapa na bado tupo watu wengi na tunaweza kuenjoy katika hali ya hewa hii. Hakika Kenya imeendelea.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Naam, huyu anaitwa David kutoka kule Tanzania. Na vile vile kumbuka nilisema si wa Tanzania pekee wamekuja, maanake pia na wana Uganda wamewasili humu nchini, na naweza kujiunga na mmoja wetu kutoka kule Tanzania. Je, ukianza kwa jina lako, weza kutueleza safari yako imekuwaje na unahisiaje kuwa Kenya?
My name is Joe, and I'm from Uganda, and the trip to Kenya has been amazing. We have come from, you know, we've come by road, so that gives you a full experience of what's going on, and it's been a very, very beautiful experience. And the food is amazing, the culture is good. I could not say that the culture is as amazing as it is, but basing on what I've seen, I feel like everything has been amazing so far. So yeah, as long as we've made it here, then we're here for sure.
Na je, kulingana nawe hali ya anga imekuwaje kwako?
The weather is amazing for sure. Like, it has rained in the morning, and that gives a little bit of a lot of humidity. So there's little dust in the air. So that's just, it's ideal. It's like a blessing from God. So it's amazing. So we're here for everything, and the rally goes on for sure.
Na mpenzi mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika hapo uwanja spesheli wa Kasarani, ambapo tutaweza kuona magari hayo yakitoka ukumbi wa City Hall yakiwasili hapa na kupiga mbwembwe zao kabla ya kuelekea kule Naivasha. Na kumbuka mwenzetu kwenye studio Tony Kwalanda atakuwa anaelekea maeneo ya Naivasha hapo kesho, na sisi kama runinga ya TV47 pamoja na mitandao yetu yote tutaweza kuwa tunakupa taarifa kwa kina kuhusu hali itakavyokuwa kule Naivasha, kaunti ya Nakuru. Lakini kwa sasa sina budi ila kuregesha kwa mwenzangu Tony Kwalanda.
Asante sana Nzuki akiwa pale moja kwa moja katika uwanja wa Kasarani. Kumbuka magari yatakuwa yanawasili katika sehemu hii wakati wote kuanzia sasa hivi. Kumbuka TV47, Radio 47, TV47 Digital tumekita kambi pale, tutakuwa tunakupeperushia live moja kwa moja. Na ukumbuke kwamba kama wewe una akaunti ya KCB ama wewe ni mtu ambaye unafanya biashara na KCB, ukienda Naivasha, as long as wewe ni mtu ambaye uko na account na KCB, you are allowed to enjoy the VIP experience katika ile KCB Den ambapo sisi TV47 tutakuwa kule.
Bila shaka. Naam, shukrani sana Tiki.
Onsare, naomba nikimbie haraka haraka manake mahanjam katika wacha mimi niende, mimi nimekuacha wewe jibambe.
Naam. Uondo unakupita, sio? Naam, shukrani sana Tiki. Asante, shukran sana mtazamaji. Huyo ni mwandishi wetu wa masuala ya michezo na pia muhariri katika masuala haya kuhakikisha kwamba unapata uondo wa WRC Safari Rally mwaka huu wa 2025. Tumemwona Duncan Mutua anatamba akiwa katika pale City Hallway, na vilevile tumemwona kijana ambaye ni Alan Nzuki akitamba vilevile kutoka eneo la Kasarani. Matukio haya yote yakikujia mubashara kupitia runinga ya TV47, kupitia Radio 47 na TV47 Digital, kuhakikisha tunafanikisha haya kwa udhamini wa KCB Bank ili kuhakikisha unapata uhondo ukiwa pale nyumbani. Ikiwa wewe ni mwanachama ama yule memba wa KCB, basi unafurahia kazi ambayo inafanywa kuweza kudumisha na vilevile kuendeleza michezo na kuendeleza utalii wa taifa. Hivyo basi hivi sasa tunafunga awamu hiyo, mtazamaji, tutakuwa tunarejea na mjadala wa siku ya leo. Ikumbukwe kila Alhamis tunaangazia taswira ya elimu na niko na wageni studioni.